Tujulishe umma kazi ambazo TAKUKURU mkoa wa Mbeya imeweza kuzifanya kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita. TAKUKURU katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2019 tuliweza kubaini ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 100 iliyosababishwa na watendaji waliopewa jukumu la kukusanya mapato kwa kutumia mashine za point of sale, yani POS. Baadhi ya watendaji hao walipewa jukumu lakini walikusanya mapato, fedha hawakuweza kuziwasilisha kama utaratibu unavyotakiwa. TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ufuatiliaji na kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri husika na kuweza kubaini fedha kiasi cha shilingi milioni kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 87,799,506 na senti 24. Fedha hizo zimerejeshwa na wahusika katika akaunti za halmashauri husika kama ifuatavyo. Halmashauri ya Jiji la Mbeya kiasi cha shilingi milioni 14,189,000 na shilingi 31. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya shilingi milioni 44,553,837 na senti 2. Halmashauri ya wilaya ya Kyela shilingi milioni 29,256,638 na senti 22. Pia katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifuatilia na kufanikiwa kuokoa fedha za AMCOS ya Lualaje na Muungano zilizoko wilayani Chunya, ambapo ilifanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 10,047,000 ambazo zilikuwa zimefujwa na viongozi wa AMCOS wilayani hapo. Fedha hizo zilirejeshwa kwenye akaunti ya AMCOS na kugawiwa kwa wanachama waliokuwa wanadai. Wilayani Kyela ziliokolewa jumla ya shilingi milioni 31,604,900 kutoka kwenye AMCOS za Mkwale, Ipinda, Fubu na Bateko. Wilayani Mbarali ziliokolewa jumla ya shilingi milioni 9,020,000 kutoka kwenye AMCOS ya Chimala, Mkungwa, Muungano na Uwarasu. Mbali na fedha hizo, kiasi cha shilingi milioni 29,422,720 ziliokolewa na ofisi yetu kutoka kwenye taasisi mbalimbali kupitia operesheni za uchunguzi, hivyo kufanya jumla ya fedha zote zilizookolewa kwa kipindi cha miezi mitatu, yani Oktoba hadi Disemba 2019 kuwa shilingi milioni 168,159,806 na senti 24. Ndugu wanahabari, kipindi hicho cha Oktoba hadi Disemba 2019, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilipokea jumla ya taarifa 140 za tuhuma za rushwa na makosa mengine kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri tulikuwa taarifa 48, sekta binafsi ilikuwa taarifa 21, mashirika ya umma ilikuwa taarifa 12, vyama vya ushirika taarifa 12, mahakama taarifa 10, polisi taarifa 10, idara ya ardhi taarifa 6, idara ya afya taarifa 2, mali asili taarifa 1, elimu taarifa 11, idara ya fedha taarifa 1 na madini ilikuwa ni taarifa 1. Katika kipindi tajwa tuliweza kufungua kesi mpya 3 mahakamani. Kesi 5 kati ya kesi zilizokuwa zinaendelea mahakamani TAKUKURU ilishinda na kesi 1 TAKUKURU ilishindwa. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo hazitumiki vibaya, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya barabara zinazosimamiwa na wadau wa barabara vijijini, yani TARURA, na miradi ya sekta za afya, maji na elimu. TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi kijacho cha miezi mitatu tumejipanga kuendelea kuelimisha wananchi kuto kujihusisha na vitendo vya rushwa kwenye mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu, kuhakikisha kampeni ya utatu inafikia wananchi wote na kuzidi kuwasisitiza wananchi kupiga vita rushwa ya ngono kwa kuunga mkono kwa vitendo kauli mbiu isemayo vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Pia tutaendelea kufanya uchunguzi na kuwashtaki mahakamani wale wote watakaokutwa na tuhuma za vitendo vya rushwa.
Pamoja na kuendelea kufuatilia madeni sugu yanayohusu AMCOS, SACCOS na POS katika mkoa wa Mbeya.